Majina anaitwa Emmanuel Lukui, ni mkazi wa eneo hili la Mkwaranga, wilaya ya hapa ya Arumeru, kitongoji cha Ngorika. Kidogo kumetokea na hali ya taharuki au ya hali ya sitofahamu baada ya mama mmoja ambaye ni mwenyeji katika eneo letu hili ambaye alifariki, na siku ya Jumamosi tulifanya zoezi la kumzika na zoezi lilienda salama kabisa, lakini Jumatatu mida ya mchana tukapokea taarifa kwamba yule aliyekuwa amezikwa si marehemu ambaye alipaswa kuzika hapa, yani kwa maana kwamba kulitokea hali ya kukosewa kumchukua marehemu. Kwa hiyo aliyechukuliwa na kuzikwa alikuwa si yeye ambaye alipaswa kuzikwa na familia hii, kwa maana kwamba si mtu wa familia ile. Kwa hiyo hali hiyo imetokea na ndio kama ambavyo mnaona zoezi limeendelea kwamba mwili umeshachukuliwa na sasa wanaenda kumchukua marehemu ili aweze kuzikwa hapa. Wito wangu nafikiri ni kwamba kwa mtu yeyote yule au kwa familia yote ambao wamekuwa wamepata msiba, ni vyema wawe makini zaidi wanapokuwa wanaelekea mochwari kwa ajili ya kwenda kuchukua mwili wa ndugu yao. Wajitahidi sana kuwa makini kwa sababu mambo kama hayo wakati mwingine yanapelekea taharuki kwenye jamii. Kwa hiyo ni vizuri sana tukajitahidi tuwe makini sana. Mnapokuwa mmeenda kuchukua mwili basi angalieni, kwa sababu kila mtu huwa anakuwa na alama zake na watu wanafahamu watu wao. Kwa hiyo ni vizuri tukajikita kwenye kuangalia watu wetu na hata zile alama ambazo ni za msingi mnaweza kaziangalia mkajua huyu ni wa kwetu, kuliko tu mkachukua bila kuangalia, mwisho wa siku na kuja kuleta changamoto kwa jamii na taharuki kwa jamii pia.
Mimi naitwa Deogratias Emmanuel Palancho. Tatizo lililotokea ni kwamba tu ni mabadiliko ya mwili kutoka mochwari kuja huku. Ndio sasa wenye mwili wao walikwenda kuchukua wakakuta sio huo. Ndio wakajua kuangalia, bahati nzuri wakapeleleza wakapata huko huko. Sasa baadaye ndio tukafanya swala la kujaribu kulitoa kwenye kaburi ili tubadilishe ule mwili mwingine ukaletwe ufike huku. Ni mama, ni bibi. Nafikiri ni katika ile hali ambayo yeye alikuwa tu na hali ya taharuki. Akashindwa kuelewa kwa sababu alikuwa na ile stress ya kwamba ni mama, ikawa hali yake sasa ameshindwa kuelewa huu ni mwili upi. Mama tu ni umri. Ni baada ya wale ambao walikuwa wanataka mwili wao leo kwenda kukuzika, walipofika mochwari wakakuta sio.